Stori kubwa inayozidi kutrend kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii time hii hapa ni kuhusiana na mchongo wa Marioo Toto Badi kuhusishwa kumwomba Diamond Platnumz amsaini katika record label ya WCB. Maneno mengi sana yakazungumzwa, lakini baadaye Marioo akaja akakanusha, au sio? Anyways, Baba Levo hivi sasa ameibuka na kumuumbua Marioo huku akidai kwamba ilikuwa ni kweli bwana, Marioo alikwenda pale WCB na Baba Levo amesimulia kila kitu namna ambavyo ilikuwa, lakini mchongo mzima ulianzia kwa Mwijaku ambaye yeye alipost kupitia mtandao wa Instagram posti ambayo ilikuwa na uchokonozi. Posti yake ya kwanza ni hii hapa ambayo unaiona. Mwijaku aliposti akaandika, kumbe tunakaa kila siku tunapanga mipango namna gani utaenda kimataifa, mwenzangu, kumbe unanizunguka unaenda kuomba usainiwe kwa Mwambino. And then chini akadondosha caption ambayo inasomeka, mbona uwezo mkubwa unao, kamtag Marioo TZ, why huamini nguvu yako? Okay. Mwijaku pia hakuishia hapo, akaendelea akamtupia dongo lingine hili hapa, akamwambia asante, akamwambia ongea kitu mashabiki zako tupoe, ulikosa nini mpaka uliomba kwenda uchafuni, tuambie tujirekebishe. Hapo ndipo Marioo akashindwa kujizuia, and of course akadondoka na jibu hili hapo ambao unaliona, akaanza kwa kucheka, then akaandika akateleza mfupa hauna ulimi. So moja kwa moja kwa jibu hili la Marioo, basi utagundua ni wazi kabisa Marioo ametoa jibu hili kama kwa dharau hivi na hii ni kumkosea heshima Diamond Platnumz ambaye siku za hivi karibuni katika moja kati ya redio alisikika kwenye interview akisema kwamba Marioo aliwahi kumwomba amsaini. Anyways, twenzetu tukatazame jibu la Baba Levo. Lakini kabla tujaenda kutazama jibu la Baba Levo, baada ya Marioo kujibu hivyo, bwana Mwijaku alichoandika ni kwamba asante Marioo, nilikuwa naumia sana hapa moyoni baada ya kusikia kauli ya Mwambino, kumbe alikuwa anataka kiki tu. Okay. Yeah. Basi twenzetu katika official account ya Baba Levo and then tutazame Baba Levo amezungumza nini sasa kuhusiana na issue ya Marioo kukataa kwamba hakuomba kusainiwa katika record label ya WCB kwa Diamond Platnumz. Baba Levo ameandika, mdogo wangu Marioo, leo unakataa kwamba haukuomba kusainiwa na Diamond Platnumz kweli? Then akaendelea kuandika, umenituma mara ngapi nikubembelezee kwa Diamond Platnumz? Tena ulikuwa msimu ule redio imefungiwa tu Wasafi Village, mambo mengine kubali tu cause ni zamani. So hicho ndicho ambacho Baba Levo amekiandika kuhusiana na sakata hili la Marioo kuhusishwa kwamba kusainiwa katika record label WCB, lakini mwenyewe kukanusha issue hiyo. And this is what it is, ladies and gentlemen. Kwa updates zote juu ya kinachoendelea katika sakata hili, je, ni kipi ambacho Marioo atajibu? Basi endelea kukaa karibu na Stories za Bongo, subscribe now ili usiwapitwe mastori yote burudani kila siku. Chao chao.